Hello, good morning my people. Habari yenu? Natumai nyinyi wote ni wazima na mimi hapa niko mzima kabisa. Nashukuru Mungu. Changamoto tu za kazi hapa na pale, but I thank God I'm good. So, mimi nimekuwa weekend sijaonekana hivyo hivyo. Nimekuwa tu hapa na pale hivyo, lakini nimeona mambo mengi sana yameweza kutokea. Ile chenye hapa nataka kusema, Senior Dave kiukweli sasa hivi anapitia wakati mwingine mgumu sana. Wakati mgumu Senior Dave anapitia by the moment. That is why mimi huwa nyakati mingi sana huwa napenda kuwaambia, wakati mambo inaenda kama wakati huu, sio ndio wakati mzuri wa kublame each other ama kujaribu kuangalia makosa yalikuwa wapi, kujaribu kuwekelea mtu mwingine makosa. It is not the time. By the way, mimi naonelea itakuwa ni vizuri we look for solutions na sio kulaumiana, but wakati ikifika mambo yakiwa sawa ndio tuanze kurekebishana. Wewe hapa fanya hivi, hakuchaenda sawa, na wewe huku fanya hivi. At least we help each other ili kila mtu aweze kusongea mbele, maana hakuna mtu mwenye anatamani aweze kukaa na kubaki mahali aliko. Never. Hakuna mtu. Hata Senior Dave wakati kama huu nimemsikiliza vile amejielezea kwa hiyo life yake tu, nimeipata nikiwa nimechelewa, lakini nimetake time kumsikiliza vizuri sana, maana yeye watu wamemblame sana wakimwambia Senior Dave, hukufunga mlango, hukufanya nini, ndio manake huyu criminal akakuja kuingia na akakuja kudunga babake Kafue kisu. Kiukweli, yes, amusemi vibaya, mnasema ukweli na mnasema vizuri, lakini shida mahali hiko ni hamukuhakikisha kuwa alifunga mlango ama hakufunga. Lakini Senior Dave mimi huwa vile namuelewa kila wakati, hata anapo shoot video zingine hapo kwa nyumba, unasikia mtu amegonga, nani huyo? Lazima anaenda kuangalia nifungue nisifungue. Mimi huwa naona kawaida Senior Dave anafunga milango yake. But hiyo siku hata mimi nilikuwa nimeshangaa, imekuwaje na huyu mtu kapita wapi mpaka akaingia kwa nyumba? By the way, kuna kitu Senior Dave amesema hapo chenye wengi wa watu wanaweza wakaona si ukweli. Watu wanaweza wakasema hiyo mambo iwezi fanyika. But let me tell you this. Mimi mwenyewe have experienced mambo ya uchawi mingi sana. Na mtu asije akaona eti kwa sababu mimi ni Mkisii labda nime experience uchawi kule nyumbani. Uongo. Mimi nimekaa Kisii kwa muda mrefu, lakini nimeishi tu kusikia stori za wachawi. Wachawi, wachawi, ho wako nini nini, kinakuwa vinaenda vinakuwa namna gani? But mahali nilikuja kuona uchawi wa hali ya juu ni Bwana, na ndio ninaweza nikaagree na Senior Dave 100%. Mimi nilikuja kuona na nikarealize kumbe kuna uchawi mwingine. Mtu anakuja, huyo ni mchawi sasa, akisimama kwa ukuta wa nyumba yako ananywea tu kwenda ndani hivi na anaingia ndani kwa ukuta, the wall, ukuta wa mawe imejengwa sawa sawa, lakini mtu anakuja akisimama. Unajua kuna vitu zingine zinafanywanga kwa movie, mtu anaangalia anaona it's just a movie. Yeah, it's just a movie. But let me tell you, those things really happen. Umefunga milango yako yote vizuri, kila kitu kiko sawa, lakini mtu bado anaingia kwa nyumba na anapitia kwa ukuta. Yes.
Watu wanaweza wakashangaa, lakini huo ndio ukweli. Mimi nimeviona hizo vitu kwa macho yangu mimi. Mtu ananywea tu kwa ukuta, nyui ndani, ndiye anakuminya kweli kweli. Watu wa bwani watajua tu kuminya ni nini. So mimi hapo ndio na agree with Senior Dave. Hata yeye mwenyewe haelewi yule jamaa aliingia vipi kwa nyumba. Alifanya tu kustukia mtu pu kwa nyumba na akaanza kuwavamia. That is why mimi huwa ninawaambia kila siku, please my people, please Senior Dave fans, let's pray for Senior Dave. Maana ile kazi yenye Senior Dave anafanya sasa, unajua ingekuwa better ile kazi yenye unajua kama ni vita umeenda, unajua mimi naenda kupigana ni mkono kwa mkono, ama hata kama ni bunduki, ni kisu, ni nini, hizo vitu at least utakuwa unajua hapa ni mundu kwa mundu, ni mtu kwa mtu, ni mkono kwa mkono, tunaenda kupigana. Lakini sasa imefika mahali vita zimekuwa not only physical but also spiritual. Hapo sasa ndio kuna shida, ndio kuna tabu. Vita zimegeuka, it's not physical again, it's also spiritual. That is why mimi nawaambia mambo kama haya ya spiritual, ile kitu ambayo itamaliza kabisa, it's only prayers. Sio kwenda kwa mganga, sio kufanya sijui nini, but maombi. Tutakapokusanyana pamoja, we pray for Senior Dave. Tuombee the Senior Dave fraternity. Maana niliwaambia hii familia yote ya Senior Dave imekaa imekorogwa. Kutoka kwa mafans, kwa Senior Dave, kwa ofisi yake, wafanyakazi wake wote, yani kila kitu kimekuwa a mess. Mpaka nakaa najiuliza, what are we going to do? Tutafanyaje? At least tuone mambo ya kimufu tu kama kawaida, mtu alikuwa na shida amesaidiwa na tukasonga mbele. Lakini saa hii ni kidogo kusaidiwa shida, kidogo kusaidiwa watu wameibwa. Yani mambo yamekuwa so terrible. So tunafaa kuangalia, tujiulize tutafanya nini? At least we restore back the way Senior Dave ilikuwa. Tutafanya nini? But you know, saa hii mimi kile kitu ambacho ninaelewa, kadri Senior Dave alikuwa ameanza kufanya kazi hapo hapo kitambo, alikuwa anafanya kazi, wale watu ambao alikuwa amesaidia bado walikuwa ni wachache, hawajakuwa wengi. Lakini kadri alivyoendelea kufanya kazi kwa wingi, akawa amesaidia watu wengi, ndio maadui pia waliongezeka. Maana wale watu ambao walienda kuvamiwa ndio watu wasaidiwe ni maadui. Sasa kama leo atasaidia watu watatu, kesho asaidie watu wanne, siku nyingine asaidie watu 10, ndio hao watu 10 wamepata ukombozi, lakini ile mikono ambao wametolewa, wale watu ambao walikuwa wamewachukua, let's say ni watu 10, kikundi cha watu 10 ama ni watu watano, pia unaona the moment anaendelea kusaidia watu na maadui pia wanaendelea kuongezeka. That is why at the moment ime turn out to be so difficult. Maana adui wamekuwa ni wengi, na adui wakiendelea kukuja huwa wanachengana, wanachengana, wakikutana, kumbe wewe ni adui wa huyu, hata mimi ni adui, alinifanyia hivi, hata mimi ni adui, alinifanyia hivi. Wanakuwa ni kikundi kikubwa. Lakini wale wanaosaidiwa, akisaidiwa anaenda zake, akisaidiwa ashukuru aende zake. Na si rahisi upate mwenye alisaidiwa amerudi kusema asante. Ai. Si hata kwa Biblia Yesu alitibu watu 10, waliorudi kusema asante ni wangapi? Mtu mmoja ndiye alirudi kusema asante. Sasa mimi ile kitu nilikuwa naomba hawa watu ambao wamesaidiwa na Senior Dave wangekuwa wanajaribu pia kufunika Senior Dave. But the problem is again, wale watu ambao Senior Dave amesaidia wanatana out kuja kumwangamiza wao wenyewe, like Champe, like akina Dante, like Elvis.
Ni watu ambao Senior Dave ametoa mbali, lakini ukipata tena ndio wameturn back kumuuma chini chini. Sasa hapo ndio inakuwa so difficult. That is why I always tell you, let's pray for Senior Dave. Tuombee Senior Dave. Maana ile vita ambavyo Senior Dave anavipigana kwa sasa hivi, very terrible. Vita ingine mbaya sana. But tukimuombea, Mungu amsaidie, Mungu ampe hekima, na haya mambo yatasonga tu vizuri, na tutaona kila kitu ikiendelea vizuri, na tutashukuru Mungu. Anyway, my fans, ile ujumbe ambayo nataka kuambia ni huu. Kwanza, tusilaumiane, wacha itoshe. Mimi naona imetosha. Hizo na kwamba mahali zimefika zimetosha. Enough is enough. Tumelaumu Senior Dave ya kutosha. Mpaka ametokelezea ametuambia the reasons behind huko kutoelewana kati yake na mafans. Na ametokea seriously clearly tena amesema Senior Dave hana kazi yeyote, anategemea hii ofisi. Na kama ni kuhama, amehama, na amewahi sema by the way, amehama kutoka hapa akaenda huko bado akafuatwa, akahama kule bado akafuatwa. Na akifunga ofisi atakula nini? Atalipa bills na nini? Toto Cynthia anataka kwenda shuleni. Hey! Jameni, huoni vile hapa kuna kisungumkuti? Hapa kuna kitu. Hapa iko serious. That is why mimi ninawaambia ile kitu ambacho tunaweza tukasaidia Senior Dave more ni maombi. Ili at least kuwe rahisi kwake aendelee na kazi yake, asije akafunga kazi. Na kila mtu pia tuweze kuelewana jameni, tuweze kuelewana. Na mimi huwa nawaambia kabla hujakuja hujarusha tusi, kabla hujaamua kuandika matusi full mzima, hata sikiliza huyu mtu amesema nini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni nini kimehappen. Mtu mwingine anakuja anaangalia hivi tu, hata headline peke yake, hata achaangalia video hata kidogo, hasa tusi matusi matusi yenyewe. Si mimi nimewahi tusiwa, ninaona and I understand, na ni mtu tu kusoma just an headline ambayo inaweza ikakudanganya, lakini matusi mtu amekula alfu mpaka unashangaa, anasema kiukweli kuna watu walienda shuleni wakasomea matusi. Hata Senior Dave ame experience, ameyaona. But anyway, let's yani tujaribu tu kupepeana mizigo hapa na pale. Mimi napenda mahali nimefanya vibaya makosa nirekebishe, niambie hapa Amanya, hapa hujaenda vizuri, nilikuwa nakusudia utafanya hivi na hivi, lakini hivi ambavyo umeenda sijaona kama ni vizuri. Nami narudi nyuma naangalia, naona hehe, it's true, au huyu mtu amesema sawa, I change. Na wewe pia ukifanya kosa, mimi pia nitakwambia hapa sikuonelea ufanye hivi. Tunasaidiana hata the same way tumsaidie Senior Dave. Mimi nafurahia mumemsaidia, maana mumemwambia Senior Dave soma comment, soma comment, soma comment, soma comment, na yeye paka amenyamaza tu, hacha address hata hiyo ya kusema kwa nini asomi comment. Lakini saa hii si mnaona amekuja out mpaka amewaambia sometimes hizo video ambazo anaweka, ukiona video ikiplay maeli, ina maana si eti iko saa hii saa hii, ilifanywa jana ama juzi ndio unaonyeshwa saa hii. Sasa ukimwambia kwa comment Senior Dave fanya hivi, hata akifanya iwezi msaidia, manake hiki ambacho kinaendelea kilipita. Na watu wengine msipoelewa hivyo, sasa utasema Senior Dave nilimwambia afanye hivi na hakufanya, ndio shida ikatokea. Already ile kitu ilikuwa ishafanywa, ndio unaiona sasa vile kuliendelea, kwa sababu Senior Dave hawezi akakuja akarekodi kila kitu 10 and 10, akarekodi saa hii saa hii ikiwa iko live. Zile live kwanza ndizo zinahatarisha maisha yake, lakini akiwa anafanya kazi huku nyuma chini ya maji alafu analeta video itakuwa rahisi. Lakini akiwa live hata anaweza akasema location ni mahali yuko, niko mahali fulani, ma criminals wanakuja. Lakini akishatengeneza video huku nyuma alafu ailete, hata akisema niko mahali fulani, Wakienda huko hawatampata, manake hiyo ni kitu ya jana. So tujaribu kuunderstand each other, ndio isiwe matusi yasiongezeke, na tukielewana each other, tujue kila mtu venye anatembea, I think tutaenda vizuri. Na Senior Dave pia awaelewe, nyinyi ni watu wake, mmempenda kwa upendo wa ndani. So mnapomwambia hata Senior Dave funga ofisi nenda, ni kwa sababu mmempenda mpaka mnaona vile hatari inamkujia. Yaani mnajaribu kuona tutafanyaje ili Senior Dave aweze kukaa safe. Mpaka mtu anafikia mahali anamwambia Senior Dave, hata kama ni ofisi si ufunge, at least uhai wako ni muhimu kuliko hata hiyo ofisi. So we need to understand each other. I think by understanding each other tutasongea mbele vizuri. Anyway, Mungu awabariki. Na kama huja subscribe, subscribe hapa. Kuna video mingi ambazo zinakuja, mambo mengi ambayo anakuletea. Subscribe, tusonge mbele pamoja. Mimi nawapenda sana mafans na ninawaombea Mungu awabariki. Muwe na siku njema.